Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Ushindi wa kishindo kwa Waziri Mkuu wa India Narendra Modi ameahidi kuleta umoja katika nchi. Ahadi za umaarufu na utajiri ambazo si za kweli zatolewa na mawakala bandia kwa rubuni wacheza soka chipukizi, BBC yafichua. Akumbukwa kwa ushujaa wake wa kupambana na wakoloni wa Kijerumani nchini Tanzania. Lakini je, Chifu Mkwawa wa Wahehe alijiua au aliuliwa?
Na michezoni, Simba ya nguruma Tanzania. Hadi dakika ya mwisho tu hivi sasa, Sevilla wameweza kuwafunga 5 kifutia machozi, lakini wanayo.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Wafuasi wa chama tawala cha BJP wanasherehekea ushindi mkubwa katika uchaguzi mkuu. Chama cha BJP na washirika wake kinatarajiwa kupata zaidi ya viti 300 katika viti 543 vya bunge. Kwa hivyo Narendra Modi ataongoza India kwa muhula wa pili, huku kiongozi wa chama kikuu cha upinzani cha Congress Rahul Gandhi akikiri kuwa ameshindwa. Aisha Yahya anaeleza.
Kuna wanaompenda na wanaomchukia. Waziri Mkuu wa sasa Narendra Modi ametawala katika uchaguzi huo. Ni kiongozi wa uzalendo wa Wahindu wa chama cha BJP. Babake alikuwa muuza chai. Yeye mwenyewe anafuatwa kama mkuu wa madhehebu ya Wahindu. Wafuasi wake wanasema nia yake ni kuifanya nchi kuwa tajiri, sio kujitajirisha yeye mwenyewe kama walivyofanya wanasiasa waliopita. Wanaamini ataleta maendeleo kutimiza hatima ya India kuwa taifa kuu la Asia.
Leo uchumi wa India ndio unaokua haraka kabisa duniani. Ulimwengu uje hapa kuwekeza.
Majuma kadhaa kabla ya uchaguzi, magaidi kutoka Pakistan walipowaua wanajeshi 40 India, nchi iligutuka. Bwana Modi aliamrisha jirani wa India kushambuliwa kwa makombora. Sababu haikuwa wazi, lakini ilisaidia sana katika kampeni. Usalama wa nchi ukawa mbiu kubwa ya BJP kwenye kampeni. Modi anaitwa askari wa usalama na wanamsifu kuwa pekee anayeweza kuweka nchi katika amani. Lakini katika taifa ambalo wananchi wake wengi ni chini ya umri wa miaka 35, wadadisi wanasema malalamiko kuhusu ukosefu wa ajira ambao umefikia asilimia 45 na hali ya uchumi yanazingwa na uzalendo. Lakini juu ya vipaza sauti na mikutano mingi, chama kikuu cha upinzani nacho cha Congress hata hakikufua dafu. Rahul Gandhi, ambaye familia yake imetoa vizazi vitatu vya mawaziri wakuu, alishindwa vibaya miaka 5 iliyopita. Huu uchaguzi sio malumbano tu ya kuongoza India kwa miaka 5 ijayo. Wadadisi wanadai kuwa ushindi mkubwa kwa BJP utampa nguvu Bwana Modi na chama chake na pengine kumwelekeza kuelemea zaidi juu ya misingi ya Wahindu. Aisha Yahya, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Botswana imefuta sheria iliyopiga marufuku uwindaji wa ndovu kwa miaka 5. Serikali imesema kuruhusu uwindaji kutasaidia kutatua matatizo baina ya binadamu na tembo na kurejesha pato kwa jamii za vijijini ambazo zamani zikitegemea kuwinda wanyamapori. Botswana ina ndovu 130,000, yani thuluthi ya ndovu waliobaki Afrika. Wanahistoria wa Marekani wanasema wamegundua jahazi ya mwisho ambayo ilisafirisha watumwa kimagendo kutoka Afrika. Mabaki ya meli hiyo Clotilda yalikutikana chini ya mto Mobile kusudi mwaka 1860 kuficha ushahidi kwamba ikisafirisha watumwa. Miaka mitatu baadaye, Rais Abraham Lincoln alitia saini sheria ya kumaliza utumwa na kuwapa uhuru wa Afrika wote wa Marekani.
Ibada imefanywa magharibi mwa Belarus kuzika tena mifupa ya Wayahudi zaidi ya 1000 waliouliwa na Manazi wakati wa vita vya pili vya dunia. Hayo yanafuatia kugundulikana kwa kaburi kubwa katika mji wa Brest. Uchunguzi uliofanywa Nigeria na kipindi cha BBC wakishirikiana na shirika la GIST umegundua kwamba mawakala bandia wamekuwa wakiwalenga wachezaji soka chipukizi kwa kuwavutia na ahadi za uongo za umaarufu na utajiri. Wengine wamelipa fedha ili kuja Ulaya na kuwa wachezaji wa kulipwa, lakini wameishia kutelekezwa bila pesa au matumaini. Beryl Wambani anaarifu zaidi.
Michael mwenye umri wa miaka 18 ni kiungo mshambuliaji anayesakata kabumbu kwenye ligi kuu mjini Lagos. Hamu yake ni kuwa kama Cristiano Ronaldo. Michael ameiambia BBC kuwa wakala wa kandanda alimwambia kuwa ana kipaji cha kuweza kucheza katika ligi ya India.
He wants to work with me, that is a football legend, that he has a deal for me in India.
Aliniambia kwamba anataka kuniwakilisha nchini India.
He then asked me that the club have watched my video clip, that I should send him 350,000 that I will use it for the visa and ticket.
Kisha akanielezea kuwa klabu hiyo imeona video yangu na nimtumie naira 350,000 ambazo atatumia kupata visa na nauli ya tiketi, na ndipo hapo ambapo nilimweleza meneja wangu.
So that was when I approached my manager.
Bei hiyo aliyotajiwa ni ya kawaida, lakini pesa hizo hutolewa kwa ahadi ya kupata umaarufu na utajiri, ingawa wanaojitosa aghalabu huambulia ndoto za alinacha.
Then he changed the invitation to Denmark.
Kisha akabadilisha mwaliko na kusema nitaelekea Denmark.
So we went to Danish embassy in Abuja.
Nilipoenda ubalozi wa Denmark huko Abuja, waliniambia mwaliko huo ulikuwa bandia.
So they told me that the invitation was a fake one.
Michael alikuwa na bahati kuponea kuingia kwenye mtego huu, lakini wengine wengi wamejikuta taabani katika maeneo mbalimbali ya dunia baada ya kutapeliwa. Shei mwenye miaka 24 anasema aliondoka Nigeria baada ya wakala kumhakikishia nafasi katika klabu moja nchini Afrika Kusini, lakini sasa amekwama nchini Ghana.
We bargained on some money, be 250,000.
Tulizungumza na nikamwambia nina naira 200,000.
I said I can't afford 250,000.
Kabla ya kuondoka Nigeria, aliniambia mchakato huo utachukua wiki 2.
But we concluded that we pay 200,000.
Muda ulivyozidi kwenda, nikamwomba anirudishie fedha na kisha akaniambia anaweza kunisafirisha hadi Iran au Sri Lanka.
Before I left Nigeria, he told me that the process is just 2 weeks.
Mjini Lagos, mama wa Shei ambaye ni mjane anasema ulikuwa mchango wa familia nzima na imekuwa vigumu sana kujikimu tangu wakati huo.
That's what that is causing hypertension to me up to now.
Imenisababishia kupata shinikizo la damu kwa sababu najua ikiwa Shei angepata nafasi ya kucheza, maisha yangekuwa bora zaidi.
Because I know that if Seyi get through with that thing, I will not like comforting.
Sina raha.
Shei amekwama mjini Accra, Ghana, akijitahidi kujikimu na anaona aibu kurudi nyumbani. Kama Shei, wachezaji wengi wanaofanya mazoezi hapa katika uwanja wa Indafa wamekwama pia baada ya kutapeliwa na watu wanaodai kuwa ni mawakala wa kandanda. Taarifa kuhusu wachezaji hulaghaiwa zimejaa, lakini hakuna takwimu rasmi zilizopo kuhusu ukubwa wa tatizo hili, na wakala waliosajiliwa wana wasiwasi kuwa tatizo hili linazidi kuongezeka na wamewashauri wachezaji vijana kuangalia sifa za mawakala.
It's like discovering an oil mine or an oil rig or a gold mine.
Wakati wakala anapokuona kama mchezaji, ni kama kugundua mgodi wa mafuta au dhahabu.
The agent will go out of his way to invest in you, knowing fully well that at the end of the day,
Wakala atajitolea kuwekeza kwako akijua vizuri kwamba mwishoni mwa siku atapata faida yake.
Kila uchao idadi ya vijana wenye vipaji wanaochipuka katika soka inazidi kuongezeka, na vile vile hakuna uhaba wa matapeli wanaowanyatia. Na hadi pale mkono wa sheria utanyoshwa ipasavyo na mawakala kukaguliwa na kupewa leseni, inahofiwa kuwa vijana wengi wa Nigeria watazidi kufungwa mabao. Beryl Wambani, BBC.
Na sasa tunaungana naye mchambuzi wetu George Bwana ambaye pia ni wakala wa kandanda nchini Kenya. Karibu sana George. Suala hili la kutapeliwa na mawakala limekithiri kwa kiasi gani katika maeneo yetu ya Afrika Mashariki?
Asante. Swala hili la mawakala kutapeli wachezaji wa chipukizi sana sana haijaathirika sana hapa Afrika Mashariki. Ni swala ambayo inafanyika sana upande wa West Africa, nchi kama Nigeria, Ghana, lakini hapa kwetu Zambia, Kenya, Tanzania na hata Uganda si jambo ambalo linafanyika kwa kiasi kikubwa. Isipo hivyo si kusema kwamba haifanyiki, lakini kiwango ambacho inafanyika ni kidogo.
Inawezekana haifanyiki sana kwa sababu labda sio wachezaji wengi sana kutoka Afrika Mashariki ambao wanaenda nje, na Afrika Magharibi wapo wengi, sio?
Kuna uwezekano kwamba jambo moja la kuchangia kwa kuwepo kwa kiasi kidogo kwa matapeli wa kandanda ni wachezaji wengi wetu hawaendi Europa kucheza mpira. Lakini pia nafikiri pia jambo lingine ni kwamba wachezaji wetu wengi wameweza kusoma na kujua sheria za mchezo. Watu kama sisi tunajaribu kuwaelimisha wachezaji wetu kwamba waweze kujitahadharisha na wale wa matapeli ambao watakuja kuwadanganya na mahadi ambazo hazipo.
Na kwa vijana ambao labda hawana uhakika, hawajasoma, sijui mnaweza mkafanya vipi wasitapeliwe?
Kila tunakifanya hapa nchini na pengine kwa eneo hili la Afrika Mashariki ni kwamba tunafanya masemina hizi kuwaelimisha wachezaji kwamba wanahitaji kujishika na maejenti kama sisi ambao wamesajiliwa na federation za kikwetu hapa. Sisi ambao watu ambao unawajua, ni vizuri pia kwenda kuweza kujua huyu mtu ambaye anakuja kukusajili ni mtu aina gani, uweze kwenda kwake, ofisi yake iko wapi. Na jambo lingine ni kwamba wachezaji wadogo, sheria ya FIFA haikubali mchezaji ambaye yuko chini ya umri wa miaka 18 kuweza kusajiliwa. Lazima asajiliwe na idha mama yake, mzazi wake ama mtu kutoka kwa jamii yake.
Naam, shukran sana. Ni George Bwana huyu ambaye ni wakala wa kandanda nchini Kenya. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Wafuasi wa Narendra Modi wanasherehekea ushindi wa kishindo katika uchaguzi mkuu. Akihutubia wafuasi wake nje ya makao makuu ya chama chake cha BJP mjini Delhi, Bwana Modi alisema serikali yake mpya itawatumikia wote na itajitahidi kutafuta mafanikio ya India. Uchunguzi uliofanywa na BBC umegundua kwamba mawakala bandia wanalenga wachezaji soka chipukizi huko Nigeria, wanawavutia kwa ahadi za uongo za umaarufu na utajiri. Wengine wamelipa fedha ili kuja Ulaya, lakini wakaishia kutelekezwa bila pesa au matumaini. Kuna ongezeko kubwa la hofu jijini Hong Kong kuwaruhusu raia wa eneo hilo kupandishwa kizimbani nchini China kama wakituhumiwa makosa fulani. Makundi ya kutetea haki za kibinadamu wanasema mpango huu unaweza kutumika kuzuia na kurejesha watu ambao wanasafiri kupitia Hong Kong. Elizabeth Kazibure anatueleza zaidi.
Bunge la Hong Kong limejifunga katika hitilafu kuhusu mahusiano yake na Beijing. Sababu kubwa ya suala hili ni hofu ya mabadiliko kuwaruhusu wakazi wa mji huu na hata wageni kurejeshwa China, ambapo mahakama inaendeshwa na chama cha Kikomunisti. Kwenye mitaa watu wanaandamana kupinga, wakisimamiwa na kiongozi wa maandamano ya kidemokrasia mwaka 2014 yajulikanayo kama Umbrella Movement, ambayo hayakuweza kufanikiwa.
Hong Kong people still believe in rule of law.
Watu wa Hong Kong bado wanaamini uongozi wa sheria, na ndani ya China tumegundua kwamba kuna upungufu wa mgawanyiko wa mamlaka na wa wazi.
Joshua Wong ambaye ni mwanafunzi na mwanaharakati kwa sasa yupo gerezani kwa kushiriki katika maandamano miaka 5 iliyopita. Lakini kabla ya kukamatwa aliweza kutuambia anadhani mashtaka makubwa yanaweza kutumika kuwakamata wahalifu kutoka Hong Kong huko mbeleni. Wakati Hong Kong ikikabidhiwa kwa China kutoka kwa uongozi wa Uingereza, kulikuwa na uhakika kwamba watu wake watapokelewa upande mwingine kusomewa mashtaka. Wabunge wanaounga mkono Beijing wanasema wamewaruhusu wakimbizi kujificha ndani ya mji huo. Ni kweli kwamba tundu limekuwepo kwa muda mrefu, anasema Priscilla Leong. Anaendelea kusema sheria iliyopendekezwa ina ulinzi usemao shitaka linatakiwa kuwa na adhabu ya miaka 3 gerezani na liwe kosa ndani ya Hong Kong na China.
Mtu lazima awe amefanya makosa mawili. Pili, makosa ya kisiasa yasimfanye mtu arejeshwe na kushtakiwa tena.
Kwa sasa wakazi wa Hong Kong hawawezi kupelekwa Macau au Taiwan kushtakiwa. Kwa hiyo serikali imetumia kesi ya mkazi wa Hong Kong ambaye anatuhumiwa kwa mauaji ya mchumba wake nchini Taiwan kama sababu ya kutaka mabadiliko. Kufurahisha jamii ya wafanyabiashara, makosa ya uhalifu wa mashirika yaliondolewa kutoka mswada. Odhiambo Joseph, BBC.
Utafiti mpya uliofanywa kuhusu kifo cha Chifu Mkwawa aliyekuwa kiongozi wa kabila la Wahehe na maarufu kwa ushujaa wa kuwashinda wakoloni wa Kijerumani nchini Tanzania umethibitisha kuwa kiongozi huyo alijiua kwa kujipiga risasi. Kumekuwa na taarifa mchanganyiko kuhusu kifo cha kiongozi huyo wa iliyokuwa Tanganyika wakati huo. Kuna wanaosema alijinyonga huku wengine wakisema aliuawa. Inaaminika alijiua mwenyewe kwa kutotaka kuguswa na Wajerumani. Mwishoni mwa miaka ya 1890 wakoloni waliweka adhabu ya kifo atakayemuunga mkono Mkwawa. Kwa kifupi tuangalie Chifu Mkwawa alikuwa ni nani hasa.
Jina lake kamili ni Mkwavinyika Mujigumba Mwamuyinga, maarufu kama Mkwawa. Alizaliwa Luhota, Iringa, Tanzania mwaka 1855 na alikuwa kiongozi wa kabila la Wahehe. Agosti 1981 alipata ushujaa na umaarufu kwa kuwapinga wakoloni wa Kijerumani na kupambana nao kwa miaka 7. Julai 1898 alijiua kwa kujipiga risasi almuradi asikamatwe na Wajerumani na kupeleka fuvu lake Ujerumani. Na Julai 1954 fuvu lake likarejeshwa nchini Tanzania. Kilembwe wa Chifu Mkwawa Saleh Musa Sapi anamzungumzia babu wa babu yake alivyokuwa.
Yeye alikuwa na wake kadhaa, lakini walikuwa wanakaa sehemu moja katika nyumba tofauti tofauti. Na yeye katika watoto alikuwa analea na alikuwa anaangalia sana hasa watoto wa kiume ambao anaweza akaja akamsaidia baadaye katika utawala wake hata wakati wa vita. Na ndio maana mtoto wake wa kwanza alimwandaa vizuri sana. Na ndio maana wakati baada ya vita Wajerumani ilibidi wamchukue wakamwangalie huyu aliandaliwa vipi. Alikuwa bado sio mkubwa sana, lakini alikuwa trained tayari kwenye mambo ya utawala na hasa mambo ya taaluma ya vita. Alikuwa na vitu vingi ambavyo havina tofauti na sasa. Yeye wakati ule alikuwa na jeshi lake na makamanda wake, na sio hapo tu, alikuwa na security system, mambo ya usalama. Usalama ambao aliwapeleka mbali zaidi mpaka Dar es Salaam, mpaka Bagamoyo kwenye kituo cha Wajerumani. Na system ya kupeana taarifa, walikuwa wanatoka pale alipo, anakwenda mpaka mahali fulani, mkuta mwingine, anampa taarifa na anarudi, yule anaendelea mbele mpaka anamfikia yeye mwenyewe. Na ndio maana Wajerumani walianza wakashindwa, kwa sababu hawakujua kama kuna system ya usalama kama hiyo.
Ni kilembwe wa Chifu Mkwawa huyo Saleh Musa Sapi. Na sasa naungana na Dr. Frank Masele, mtafiti na mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, aliyefanya uchunguzi akiwa katika studio zetu za Dar es Salaam. Karibu sana Dr. Utafiti wako umetoa ushahidi gani kuwa Chifu Mkwawa alijiua?
Utafiti wetu tumeweza kupata ganda la risasi toka mahali alipofia Chifu Mkwawa katika pango la Mlambalasi. Ganda hilo linaonekana lilitumika, yani kwa Kiingereza tunasema it was fired, na limepatikana kwenye eneo la tukio au kitaalamu tunaita crime scene au death scene.
Na imechukua muda, inavyoonekana imechukua muda mrefu sana tangu lipatikane hilo ganda. Kwa nini?
Ya ganda hili tulilipata tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2010. Sasa kipindi kile mimi nilikuwa niko masomoni Canada na nilikuwa naendelea na masomo yangu. Sasa baada ya kupunguza kazi nikaamua sasa ngoja nifuatilie hii historia ya Mkwawa. Nianza kujiuliza kwanza hili ganda limefikaje hapa. Sasa baada ya kulifanyia utafiti na kuangalia maeneo mengine ya Mkwawa kama Lugalo ambako ndiko alikopigana vita mwaka 1891, nako tumepata maganda ya risasi ya kutosha zaidi ya 20 na mengine yapo ndani ya makumbusho yake pale Kalenga. Kwa hiyo sasa ndivyo nia ya kuendelea na utafiti huu ilivyoanza.
Dokta, ukiangalia tangu zamani kwenye historia ilishasemwa kwamba, kwa wengi ilishasemwa kwamba alijiua. Huu ugunduzi wa sasa hivi una umuhimu gani kwa historia ya Tanzania?
Ugunduzi huu ni wa muhimu sana. Kwanza unaondoa sintofahamu nyingi zilizokuwepo, kama wengine wanasema alijinyonga, kuna wengine wanasema tu alipotea, yani kila mtu ana historia yake. Sasa tumekuja sasa na ushahidi ambao unashikika kutoka kwenye maeneo alipofia na eneo kula alikopigana vita na Wajerumani. Sasa angalau tuna ushahidi sasa ambao tunaweza ukaushika moja kwa moja na ambao mwisho wake utaishia kwenye makumbusho ya taifa. Lakini pia ni kuandika upya historia ya Mkwawa. Hao ni mashujaa waliopigana. Tunakumbuka pia tulipigana kwenye vita ya Maji Maji, lakini hatukufua dafu tu, miaka miwili tu tukasalimu amri. Lakini Mkwawa toka mwaka 1891 mpaka 1898 ni karibu miaka 8-9 alikuwa anapigana. Kwa hiyo ni vita ambayo ni kubwa, na kwa faida tu ya watazamaji na wasikilizaji ni kwamba ni Lugalo pekee ndipo Mjerumani alipigwa vizuri zaidi.
Shukran sana. Ni mtafiti huyo na vile vile mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Dr. Frank Masele. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa viwanjani na Dayo Yusuf.
Asante sana Zuhra. Uwanja wa Taifa Dar es Salaam leo umetota na sio mvua tu, bali mabao yamenyesha katika mtanange kati ya Simba na Sevilla ya Uhispania. Wekundu wa Msimbazi walifungua mechi kwa msisimko mkubwa huku wakitikisa wavu wa wageni wao dakika ya 8 tu kupitia nahodha John Bocco. Moja baada ya nyingine magoli yalifuatana na kufikia mapumziko Simba walikuwa kifua juu wakiongoza kwa magoli 3-1, lakini Sevilla walirudi kwa kishindo na waliweza kusongana na mabingwa hao wa ligi ya Tanzania. Simba walisinzia katika dakika ya mwisho kabisa na kuwapa fursa Sevilla ya kunyakua kikombe ikiwa ni 4 kwa Simba, 5 kwa Sevilla. Rais wa Paris Saint-Germain Nasser Al-Khelaifi amefunguliwa mashtaka ya ufisadi nchini Ufaransa. Al-Khelaifi anashutumiwa kutoa hongo ili kushawishi kutolewa kandarasi ya kuandaa mashindano ya riadha ya ndani kwa nchi yake Qatar. Duru kutoka mahakamani zimearifu kwamba kesi hiyo inahusisha haswa mashindano yaliyofanyika mwaka wa 2017 na 2019. Bwana Al-Khelaifi amekuwa akichunguzwa tangu mwezi Machi mwaka huu. Malipo mawili au yaliaminiwa kufanywa kwa njia isiyoeleweka ya jumla ya dola milioni 3.5. Inadaiwa kuwa malipo haya yalitolewa na kampuni ya Oryx inayomilikiwa na Bwana Al-Khelaifi kwa kampuni nyingine ambayo inamilikiwa na mwanaye rais wa zamani wa IAAF Lamine Diack. Lamine mwenye umri wa miaka 85 mwenyewe alifunguliwa mashtaka ya ufisadi mnamo mwezi Machi kuhusiana na kesi hiyo hiyo, huku mwanaye Papa Massata Diack akitolewa ilani ya kukamatwa. Na wengi wanaposikia Ethiopia na michezo, cha kwanza kinawajia akilini ni riadha au hata soka, lakini mchezo wa skateboard umeshika kasi katika siku za hivi punde, hasa mjini Addis ambako bustani ya kwanza ya mchezo huo imezinduliwa.
Addis Skate Park is the
Bustani ya skating ya Addis ndio ya kwanza ya mchezo huu nchini Ethiopia na najivunia sana kuhusika nayo.
I'm really proud to be part of it. We were 3 skaters, and now became 20, then 100.
Tulianza kama wachezaji watatu, kisha tukaongezeka hadi 20, kisha 100 na sasa hatujui tuko wangapi.
Now we lost count. And we managed to start crowdfunding on internet, and it went out really good.
Tulichangisha pesa katika mtandao na ulipokelewa vyema sana. Ni miaka 3 sasa.
It's been 3 years now exactly. The skateboarding was not popular,
Mwanzo skating board haikuwa maarufu, lakini imekuwa kwa kasi sana.
but now I think it's building up. For us skating, we used to just skate on the streets, look for a spot and stuff.
Tulikuwa tukifanya skating nje ya barabara tu, lakini kama bustani hii tunawaleta vijana pamoja, nadhani ni jambo zuri kwa jamii.
But skate park brings kids and everybody.
I tried and I fall and my back me.
Nimejaribu nikaanguka, nimeumia kidogo.
So that's it. First time today is my first time to skate.
Leo ndio mara yangu ya kwanza. Mwanzoni nilikuwa nacheza soka na mpira wa vikapu tu, lakini sasa nataka nije kila Jumamosi nijifundishe.
Play football.
Namna ni hayo katika michezo.
Shukran Dayo Yusuf kwa taarifa hizo za michezo. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet, ambapo hapo kuna makala za michezo, picha na video na vile vile matangazo yetu ya Dira ya Dunia. Na hatimaye mwanamke huyu kawapelekesha mputa polisi huko Los Angeles, Marekani, wakikimbizana kwenye gari ambalo huwa na nyumba pia, yani motorhome. Picha zilizopigwa kutoka angani zinaonyesha namna gari hilo lilivyoenda shagala bagala likigongana na gari jingine, linaenda we, alafu utaona linagonga gari jingine tena kabla halijasimama. Bahati nzuri hicho hamna aliyeumia sana, wakiwemo mbwa wawili waliokuwa naye. Hatimaye lakini alikamatwa na polisi.
Basi asitukomee hapa. Naitwa Dayo Yusuf, kwa heri.
Mimi ni Zuhura Yunus, mlale unono.